Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako e Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako unaodumu vizazi na vizazi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme wewe ndiye mfalme mkuu. Katikati ya mabwana wewe ndiye Bwana wa mabwana. Katikati ya wanyama wewe Bwana ni simba wa kabila la Yuda. Wamama tuko mbele zako jioni ya leo. Tunakushukuru Baba yetu. Tunaliinua jina lako takatifu. Tunasema asante kwa uaminifu wako. Tunasema asante kwa fadhili zako. Tunasema asante kwa upendo wako. Mfalme wa amani, tumeona matendo yako katikati ya nyumba zetu. Tumeona wema wako katikati ya nyumba zetu. Tumeona upendo wako katikati ya kanisa. Tumeona uwezo wako katikati ya taifa letu. Mfalme wa amani, tuko mbele zako. Tunamimina mioyo yetu mbele zako. Wamama wa Mbezi Beach, tunakiri kutoka kwenye vinywa vya mioyo yetu, kwenye mioyo yetu e Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna mfalme kama wewe. Hakuna mfalme kama wewe. Acha tuseme asante mbele zako. Acha tukiri uweza wako. Acha tukiri matendo yako. Acha tukiri fadhili zako. Asante Baba, asante kwa uaminifu wako. Katikati ya miungu Bwana, ijulikane uko Mungu. Katikati ya taifa hili ijulikane uko Mungu. Ndio maana wamama tumekuja madhabahuni pako, tukikiri uweza wako, tukikiri nguvu zako, tukikiri upendo wako. Baba yetu wa mbinguni, hata hapa tulipo tunasema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe ni Ebeneza. Wako wengi wametamani kuona hii siku, hawajaweza kuona. Wako wengi wanatamani kusikia neno la uzima angalau kwa dakika moja, hawajaona. Umetupa hiyo neema Bwana ya kusikia neno lako. Acha tulie mbele zako, acha tukushukuru kwa upendo wako. Sisi ni akina nani Bwana hata utupe hiki kibali? Tunasema asante Bwana, tunasema asante. Tunapoenda kusikia neno lako, tunaomba uwe katikati yetu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ninaomba utufundishe, fundishe kila mmoja wetu kwa kadiri ya hitaji la moyo wake. Ninamimina moyo wangu mbele zako Bwana, ninaomba unitumie kama chombo tu, sistahili kusimama mbele ya watumishi wako. Ninaomba neema yako iwe juu yangu, ninaomba unifunike kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, sawasawa na neno lako ya kwamba utatuvika kinywa. Naomba univike kinywa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naenda kinyume kabisa na kila nguvu za uharibifu zilizoketi kwenye fahamu zetu zinazotuzuia kusikia neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ngome za mawazo mabaya, kila ngome za kutangatanga zinazotuzuia kusikia ile siri iliyositirika katika neno lako, toka kwenye fahamu zetu, toka kwenye ufahamu wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaangusha hizo ngome, ngome za uzito, toka, achia, toka, achia, achia fahamu zetu kwa jina la Yesu. Fungua macho yetu ya ndani, e Bwana, fungua na masikio yetu ya ndani tupate kusikia na kuelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Tamani nisikie makofi mengi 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 mengi, makofi ya watu ambao wako hai, Makofi ya watu ambao ni washindi, makofi ambao ya watu wanaozaa. Mtu anayezaa akiingia leba aendi legelege, anaenda akiwa na nguvu. Ndio maana anapushi mpaka kitu kinatoka. Natamani nisikie unamshangilia Bwana Yesu, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ukipata muda wa kumshangilia Bwana Yesu, shangilia kama kesho hautashangilia tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyotupa kibali cha kusikia neno lake na pia kuomba. Asante dada Beti kwa kutupitisha kwenye maombi yaliyopita. Naamini kuna vitu ndani yetu vimefufuka. Somo tutakalotembea nalo siku ya leo lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuombea nafasi yako. Umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya kumzalia Mungu matunda. Umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya kumzalia Mungu matunda. Ayubu 36 mstari wa 16. Ayubu 36 mstari wa 16, neno linasema, naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi ambapo hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi ambapo hapana msonge, na kilichowekwa mbele yako kingejaa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisome huu mstari katika version ya Biblia ya Amplified ili tuweze kupata vizuri namna alivyoielezea. Kwenye Amplified Bible anasema, indeed God would have allured you out of the mouth of distress into a broad place where there is no situation of perplexity or privation, and that will be set on your table will be full of fatness. Ukisoma Amplified Bible, huu mstari ambao tumeusoma katika Ayubu, anaposema kwamba atakuongoza utoke katika msiba, yeye amesema perplexity, ambayo kwenye lugha ya Kiswahili hilo neno linatumika kama kuchanganyikiwa. Atakutoa mahali pa kuchanganyikiwa. Halafu au kwenye privation, hali ya kupungukiwa. Nani huyo atakutoa? Anasema Mungu angekuongoza akutoe kwenye hali ya kuchanganyikiwa, kwenye hali ya stresi, kwenye hali ya kupungukiwa na kukuleta panapo nafasi ambapo meza yako itajawa na unono. Halo, meza yako itajawa na unono. Kumbe kule kwenye kuchanganyikiwa, kwenye kupungukiwa hamna nafasi. Ninapotolewa kwenye yale mazingira nikapelekwa panapo nafasi, ndipo ninapoweza kupata utoshelevu. Haleluya! Ninapotolewa kwenye kusongwa songwa nikaletwa mahali kwenye nafasi, ndipo ninapoweza kuridhika. Sasa kabla tujaanza kuangalia ni kwa nini tuombee nafasi wa mama na mtumishi, leo Roho Mtakatifu amemtumia azifu, tuliwasiliana, kumbe hata hatukuwasiliana. Nampenda sana Roho Mtakatifu. Yaani vitu vya Roho Mtakatifu vinaendaga simultaneous. Wale watu wa hesabu, mliokimbia hesabu poleni. Mimi niliacha form 4. Simultaneous equation. Yaani wanaenda hivi na hivi. Roho Mtakatifu ndivyo alivyo. Kabla hatujaangalia ni kwa nini tuombee nafasi, ni lazima tujue lengo la hili somo ni nini. Tutatembea nalo nadhani kwa siku 3 au siku 4. Lengo la kwanza ni kupata uelewa kuhusiana na nafasi ya mtu katika ulimwengu wa roho.
Na maisha anayoishi katika ulimwengu wa mwili. Kupata uelewa kuhusiana na nafasi ya mtu katika ulimwengu wa roho na maisha anayoishi katika ulimwengu wa mwili. Pia kujifunza namna ya kuomba ili kumiliki nafasi uliokusudiwa na Mungu kuanzia katika ulimwengu wa roho hadi katika ulimwengu wa mwili. Halo, tuko pamoja wa mama? Halo, kule nyuma tuko pamoja? Na tatu, tunajifunza ili kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tunajifunza umuhimu wa kuombea nafasi ili kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tukumbuke kwamba haya maisha, tuende tuendavyo, tufanye tufanyavyo, mwisho wa siku ni lazima tutaenda mbele ya kiti cha hukumu. Ni lazima tutakutana uso kwa uso na aliyetuumba. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke mahusiano yetu yawe mazuri, ili hata tunapomaliza hizi shughuli za hapa duniani tuambie karibu mtumwa mwema. Halo. Kwa hiyo ni lazima tunapojifunza, kila tunachokijifunza kilenge kwenye kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma huo mstari wa Ayubu 36:16. Sasa ninaweza nikaongea habari za nafasi. Mtu mwingine ananiambia nafasi, nafasi ni nini Lydia? Mbona mimi hata sielewi elewi. Si unajua kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha watoto wale wadogo, watoto wa kama tuseme chekechea. Sasa siku hiyo mtoto mmoja akamtukana mwenzie. No, hakutukana. Mwalimu aliwapa assignment, akamwambia John na Jeni, kaandike, kanichoreni jogoo. Kwa hiyo Jeni akaenda akachora jogoo wake na John akaenda akachora jogoo wake. Walivoleta kwa mwalimu, Jeni kaleta jogoo wa ukweli, picha ya kuku kabisa jogoo. Lakini John kaleta mtoto analisura la ajabu analia. Mwalimu akamwambia, John njoo, huyu ndio jogoo. Akasema yeye ndio jogoo mwalimu. Jogoo ndio. Akamwambia kwa nini umesema hivi? Uzuri sasa yule mwalimu saikolojia yake ilikuwa vizuri, wengine wanatandika tu. Kwa hiyo akamwambia, kwani mwalimu, jogoo ni lile litoto libaya lile linalopiga wenzie, lile linalotukana wenzao, ndio lijogoo hilo. Nani amekufundisha? Mamangu ukikosea ukimpiga mdogo wako anakuambia jogoo wewe. Kwa hiyo sasa nimesema hivi, naweza nikasema wote tunajua nafasi, kumbe we nafasi ulionao unaijua ni tofauti na ninayoijua mimi. Halo, inaweza ikawa ni nafasi kama ule jogoo wa Joni na jogoo wa Jeni. Sasa nafasi kiroho ni nini? Nafasi ni mahali palipo patupu ambapo panaweza wekwa kitu. Hiyo ni nafasi. Ni mahali patupu ambapo panaweza kuwekwa kitu. Leo hapa kanisani tuna nafasi kubwa sana, lakini ungekuja jana muda wa saa 2 ndio unakuja kwenye ibada, ungesikia tu mzee wa kanisa anakuelekeza kule nje, kwa sababu nafasi haipo, pamejaa, utupu umeondoka, kila mtu ameshaokupai, ameshakaa kwenye position yake, na wale ambao tuna sehemu zetu special za kukaa tumeshakaa. We ukichelewa shauri yako, utaenda kukaa kule nje, mi nimeshakaa. Sasa mwingine mwenye nafasi yake special akichelewa, akikuta mtu amekaa anamsukuma kwa nguvu. Halo. Vipi, mi hapa nimezoeaga kukaa. Nafasi yako imejaa leo, hamna nafasi. We kama umechelewa nenda tu kule, uwai wiki ijayo. Nafasi kiroho ni sehemu ya kiroho iliyo wazi ambayo wewe unayewekwa na Mungu. Unawekwa, sorry. Nafasi kiroho ni sehemu iliyo wazi ambayo mtu anawekwa na Mungu ili alitumikie kusudi la Mungu. Ni sehemu ya kiroho iliyo wazi ambayo mtu anawekwa na Mungu ili alitumikie kusudi lake. Sasa kila mmoja wetu, kila mtu yeyote anaishi hapa duniani ana nafasi yake. Ana nafasi yake. Na ndio maana kila mtu akazaliwa siku yake na tarehe yake, na kila mtu ana siku yake ya kuondoka. Kila mtu ana nafasi yake. Sasa mtumishi alipokuwa anaongoza maombi akatuambia nafasi ya mwanamke katika kanisa, katika familia. Yaani ile nafasi mimi nikichomoka hapo hamna mtu wa kuikava. Ukisema mimi nimepata stress, tumesoma huu mstari, atakutoa mahali penye stress, atakutoa mahali pa kuchanganyikiwa, mahali penye upungufu na kukuleta mahali penye utoshelevu. Sasa wewe au mimi nikiamua kujitoa kwenye ile nafasi ambayo Mungu ameniweka, amenilocate. Watoto wa kizungu wanasema you are located there. Ukitoka pale hamna wa kuijaza. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Hamna wa kuijaza nafasi yako. Kila aliyeumbwa na Mungu, Mungu alimuona ni kitu chema sana. Kwa hiyo akajenga space yake kuanzia kwenye ulimwengu wa roho hadi kwenye ulimwengu wa mwili. Tajuaje? Mimi nimekuja tu kupita Bwana, haya maisha magumu. Yeremia alimjibu hivyo hivyo Mungu. Mungu, mimi bado kijana mdogo, siwezi. Akamwambia, Yeremia, nalikujua tangu tumboni mwa mama yako, kwamba space yako tayari duniani ilikuwa inasoma nabii wa mataifa. Nalikujua mama fulani kabla hata hujazaliwa, kwamba utakaa kwenye ukoo fulani, utakaa kwenye nyumba fulani, utazaa watoto wanaitwa fulani na fulani na fulani, utawalea watafika katika mazingira fulani. Nalijua hiyo nafasi nikaiweka. Sasa tunakutana na hizi distress hizi tulizosoma hapa kwenye mstari wa Ayubu, tunachomoka pale kwenye ile nafasi. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana usiku na mchana. Haijalishi mvua inanyesha, haijalishi jua linawaka, ng'ang'ana mpaka kieleweke, kwa sababu position yako hamna atakayeijaza. Kama ni kwenye kanisa, hamna atakayeijaza nafasi yako. Mnaweza mkaja mmejaa hapa kanisani, ukakuta mtu amekula wanaita nini zile big G, akaitupa hapo chini. Mwingine amekunywa maji ya hile hapo, akafungua akatupa hapo karatasi. Mko watu 500, lakini mtu mmoja ndo anaweza akaona ule uchafu pale. Kwa nini? Amepewa nafasi katika ulimwengu wa roho ya kuona kile kitu kwamba hapa kilipo sio sahihi. Akikiacha kesho atakikuta hapo hapo. Kuna siku nilikuwa nina wiki ya Morning Glory kama sikosei hapa. Sasa kila nikitoka, siku ya kwanza nikatoka nikapita hapo kwenye yale mazingira hapa kwenye kabla ya hii tenki tulioweka hapa kuna ukoka fulani huu. Nikapita nikaona mbona haya mazingira machafu sana leo. Nikasema, nikaangalia sana nikasema ngoja niwahi Bwana, si wako watu wa kufanya usafi. Nikaenda siku ya pili. Nikitoka Roho Mtakatifu ananiambia Lydia, angalia pale pana kuhusu. Nikitoka naangalia nasema nimechelewa, ngoja niwahi. Nakwambia nilienda siku ya nne bado ule uchafu hata wale wafanya usafi hawajauona. Ilibidi nije niuokote. Kwa sababu gani? Kile kitu kiliwekwa ili mimi nifanye, nijitwalie na baraka zangu pale. Sasa ile nafasi unaowekewa mtumishi wa Mungu, usije ukaidharau ukasema wengine watafanya, hamna atakayefanya. Umewekwa hapo kwa makusudi na kwa muda na kwa majira fulani. Yakiisha atainuka mwingine. Haleluya. Lakini vile vile usipoweza kukaa kwenye ile nafasi, Mungu ana watu wengi. Kabla hatujaenda mbele kujua nafasi zetu zikoje katika ulimwengu wa roho hadi kuzipata katika ulimwengu wa mwili, hebu tuangalie sisi wa Kristo. Mimi mwanamke niliyeokoka na imwamini Kristo, mbele za Mungu nafasi yangu ikoje? Ni lazima kabla hujaanza kuombea nafasi yako, Kabla hujaanza kuombea nafasi za watoto wako, kabla hujaanza kuombea nafasi sijui ya mume wako au ya kuombea nafasi ya kanisa na nini, lazima ujue wewe kama wewe, mimi kama mimi, nina nafasi gani mbele za Mungu? Ninaonekanaje mbele za Mungu? Kila mmoja wetu hapa katikati ana utambulisho mbele za Mungu. Je, ninaufahamu utambulisho wangu? Sasa tutaangalia in general, kwa ujumla, sisi tunaomwamini Kristo tunachukuliwaje mbele za Mungu, ili tutakapokuja kuanza kuombea nafasi zetu tujue tunaombaombaje. Moja, mtu yeyote anapookoka na kumwamini Kristo ni mtoto wa Mungu au ni mwana wa Mungu, ndo anavyosomeka hivyo mbele za Mungu. Warumi 8:15-16. Neno linasema, Warumi 8:15-16. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwamba ninapoenda mbele za Mungu lazima nijijue kwamba mimi nayemwamini Kristo nikienda mbele zake ni mtoto wake, ni mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa ukijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kuna namna unajua kwamba hivi nikienda kuomba kwa Baba nitapewa. Hivi kwa Baba siwezi kuviomba. Kwa Baba natakiwa niende kwa staili hii. Mbele ya Mungu mimi ni nani? So longa nimeokoka, nimemwamini Kristo, mbele ya Mungu ninahesabiwa ni mtoto wake. Sawa sawa na hii Rumi tuliyosoma. Yohana 1:12 anasema, Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwamba nikienda mbele za Mungu, nimempokea Kristo, nafasi yangu pale ni mtoto wake. Halo, sijui naeleweka? Ninapoenda mbele za Mungu, nimeokoka, ninamwamini Yesu Kristo, mimi ni mtoto wake. Ukiwa pale nyumbani kwako, una watoto wako, una ndugu zako, una wafanyakazi. Position alionao mtoto wako ni tofauti na ya mtu ambaye amekuja. Atakavyokuja kuomba kitu ni tofauti na mtu akuja. Atakayekuja kama mfanyakazi atakuja kwa mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Kuna vitu hata kuwa na uhuru kwako. Kuna mahali utamruhusu kuingia, kuna mahali hutamruhusu kuingia. Na mwanangu mmoja yule mdogo, yeye anaweza akaingia tu vup chumbani. Jona, mbona hujagonga? Ah, mama shamani. Ni mtoto. Lakini mfanyakazi wako hawezi kuja kuingia vup. Hauwezi kumwambia tu leo, hebu nenda pale kafanye hivi na hivi. Si najua wamama mnaongeaga jamani, tunaongeaga kwenye kitchen party eh? Eh? Binti yetu, hakikisha kuna vitu vyako vya ndani na vitu vya nje. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wengine hawataingia. Si ndio hivyo? Na kwa Mungu wetu ndio hivyo hivyo. Nikiwa mtoto wake, kuna access ninakuwa nayo ambayo mtu ambaye hajamwamini Kristo hawezi kuwa nayo. Ndio maana tunataka tujue nafasi mbele za Mungu, mimi nina nafasi gani? Nikijua nafasi nilionao mbele za Mungu, kuna saa nitajua kwamba sasa hivi natakiwa niombe, sasa hivi natakiwa niamuru, sasa hivi natakiwa nilie, sasa hivi natakiwa niwaambie malaika nendeni kazini, kwa sababu ninajua nafasi yangu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwamini Kristo, mimi ni mrithi wa ahadi za Mungu. Ukimwamini Kristo, wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Warumi 8:16 neno linasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Tumesoma ile ya kwanza, lakini anasema kama tu watoto wa Mungu tu warithi. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ni mrithi. Basi nije kwenye mfano wa kidunia. Mtoto wako wa kumzaa, siku haupo, wa kwanza kurithi ni mtoto wako. Oh, Lydia unatuchuria tutakufa. Sasa tutakufa tu, kwani hatutakufa? Eh? Wa kwanza kurithi ni mtoto wako. Kama hayupo ndipo wanapokuja wengine. Nilipokuwa ninasikiliza kesi za mirathi kipindi fulani muda mrefu sana, anakuja mtu, oh, kuna kesi hapa, natakiwa sijui tugawe mali na nini. Mwambie wewe ni nani? Labda ni mume amefariki au mimi ni mke wake. Ni mke wake. Okay, sawa. Mlikuwa na watoto? Kwa sababu si analeta namna ya kugawa zile mali. Mlikuwa na watoto? Ndio. Basi watoto, kama ni ndoa ya Kikristo, watoto na mama, mmemaliza kazi. Mama akiamua kufanya shughuli zake kuwapa wengine atawapa, lakini full stop, watoto na mama. Sasa hivyo vingine vinakuja baadaye. Hana watoto ndio tunaanza kutafuta mtu mwingine. Neno la Mungu linatuambia kwamba kama Roho anashuhudia ndani yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tu warithi wa ahadi za Mungu. Tunakwama wapi watumishi? Mtoto wa mjini anakuambia ndakwama wapi? Tunakwama kwa sababu hatujui nafasi tulionayo mbele za Mungu. Hatujui nafasi yetu tulionayo mbele za Mungu. Ndio maana adui anakuja, anapiga, anaharibu, anaondoka. Lakini nikijijua mimi ni mtoto wa Mungu na ninarithi ahadi zake, oh, ninakwambia sitaruhusu mtoto wangu aharibiwe na adui, kwa sababu ninajua ya kwamba neno linasema watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani ya kwao itakuwa ni nyingi. Haisemi hivyo tu, nikijijua mimi ni mrithi wa ahadi za Mungu, nitajua ya kwamba Mungu wangu chochote nachokifanya, kama namtumikia Mungu kwa uaminifu, anasema anawarehemu maelfu elfu wale wampendao, na wale ambao hawampendi Mungu, oh, wanakutana na laana kizazi cha tatu hata cha nne. Ninakwambia mama, ukijua nafasi yako, haijalishi mtoto uliye naye unamwona katika mazingira gani, kile unachokifanya wewe, ahadi zile ambazo Mungu ameziahidi kupitia yule anayemwamini, direct zitaenda kwa watoto wako. Sio mimi nasema. Kwenye Ibrania anasema ya kwamba Ibrahim Lawi alihesabika ya kwamba ametoa sadaka kupitia sadaka aliyotoa babu yake Ibrahim. Lawi alikuwa kizazi cha nyuma huku kabisa, lakini sadaka aliyoitoa Ibrahim ilimpa favor Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tu warithi wa ahadi za Mungu, tena with confidence na ujasiri. Ndio maana Yohana akasema, na huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba neno lolote mbele zake, kama ni mapenzi yake, tunazo hizo haja zetu. Ni ujasiri. Ukisoma kwenye Ibrania 4 kama sikosea, anasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Ujasiri tunaupata wapi? Sisi ni watoto wa Mungu. Kama ni watoto wa Mungu, tu warithi wa ahadi za Mungu. Kwa hiyo ninaposogea mbele ya kiti cha rehema, oh, nimemaliza kutubu, Mungu, kuna kitu hakijakaa sawa, nimekuja tujadiliane. Mimi ni mrithi wa ahadi zako. Si ulisema katika kunibariki utanibariki? Mbona hapa naona kuna kalana kanapita? Mbona naona kuna upepo siuelewi? Tunajadiliana na Mungu wetu kama baba yetu. Sidhani kama kuna mtu hapa hawezi kuongea na baba yake, wale ambao baba zao bado wapo, hata kama alikuwa mkali kiasi gani. Sababu wengine wakwambia baba zetu walikuwa wakali. Ni mkali, lakini ulikuwa unaweza kuongea naye kwa sababu wewe ni mrithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Galatia 4:6-7. Wagalatia 4:6-7.
Galatia mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7 nasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama ni mwana, basi u mrithi wa Mungu. Sio mtumwa tena, ni mrithi wa Mungu. Kwa hiyo nafasi yako inavyosoma mbele za Mungu ya kwamba wewe ni mrithi. Sasa nitashangaa mrithi akienda naye anaenda kama mtumwa. Kama ingekupendeza Mungu, naomba unisaidie hiki. Kama ingekupendeza Mungu wangu, naomba ufanye hiki. Oh, nakwambia hujajua position ulionayo mbele za Mungu. Ukijua nafasi ambayo umewekewa mbele za Mungu, kwa ile kumwamini tu Yesu Kristo, utaenda na ujasiri. Utaenda na ujasiri, mama mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmiliki wa tabia za kiungu. Ni mmiliki wa tabia za kiungu, kwa maana ameketishwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani katika Kristo. Kumbuka tunasema kwamba mtu yeyote anayemwamini Kristo, nafasi alionao mbele za Mungu ni mmiliki wa tabia za kiungu au za kimungu, kwa maana ameketishwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani katika Kristo. Waefeso 1 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Neno la Mungu linasema, Waefeso 1:1 hadi 7. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa na tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhirishe wingi wa neema yake ipitayo kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Neno linatuambia kwamba tulikuwa wafu wakati tukitembea katika dhambi, lakini Kristo alipojitoa akatuokoa. Neno linatuambia alituhuisha, alitutoa kwenye ile ufu, alitutoa kwenye ufu, kwenye kufa, alafu akatuisha, akatuketisha pamoja naye, kwamba pale Yesu alipo na mimi ndipo nilipo. Kwa hiyo ina maana kama Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi ili kuhukumu, ana expect na mimi nikae naye pale, kwa sababu ndipo nilipowekwa kutokana na mimi kumwamini yeye. Haleluya! Kama ninamwamini yeye, position ambayo ameketishwa na mimi nimeketishwa. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa anaamuru vitu vitokee, na mimi natakiwa niamuru vitu vitokee. Kama Yesu alikuwa anazuia vitu visitokee, na mimi natakiwa nizuie visitokee, kwa sababu nimeketishwa pamoja naye. Akatuhuisha, akatuketisha pamoja naye. Kama asiyemjua Mungu analia, na mimi nayemjua Mungu ninalia, lina tofauti gani? Halo. Kama asiyemjua Mungu analia, sisemi ile ya kulia unautafuta uso wa Mungu watumishi, nasema ile ya kulia na kuchanganyikiwa bila kujua msaada. Oh, ninakwambia mtu ambaye anatumaini mbele za Mungu, anayemwamini Kristo, haijalishi anapita kwenye mazingira magumu kiasi gani, amani alionayo si kama ulimwengu utoavyo. Ana amani iliyo ya juu sana, kwa sababu ameketishwa pamoja na Kristo. Yesu alikuwa analia pale alipokuwa anaona watenda dhambi, Alikuwa anawahurumia watu. Anasema alipofika pale kwenye kaburi la Lazaro alilia. Alikuwa analia pale ambako nguvu za giza, vitu vya kimungu havijaonekana. Na sisi tusilizwe na vitu ambavyo tuna uwezo juu yake. Vile ambavyo tumeketishwa na Kristo, tukifika tunaambia wewe ugonjwa nyamaza kwa jina la Yesu. Mimi nasonga mbele mpaka kieleweke. Oh, nakwambia tuna uwezo wa kutamkia vitu vikatokea. Juzi wiki iliyopita kuna dada mmoja nilipewa namba yake. Alikuwa amepata ujauzito, anakimbilia mwezi wa 11 hajajifungua. Si unajua mama ambaye umebeba mimba miezi 9 tu shughuli. Sasa chukua mwenzio ana +2. Kamwambia dada, yani hayo malango yako aliyashikilia kwa jina la Yesu ayaachie. In 3 days utakuwa umepakata mtoto wako. Dada kweli, sio kweli. Amini Kristo anaweza kufanya, sio mimi nayefanya, ni Yesu anafanya. Amesema yeyote anayeniamini, kazi nilizozifanya, naam atafanya kubwa kuliko hizo. Oh, yule dada nakwambia, nikamwambia paki mizigo yako. Nakwambia kama hujapaki nepi, hujapaki sijui baby shoes, paki, stand by. Kesho yake Jumanne yuko leba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mamlaka watumishi wa Mungu. Tuwarithi. Tuna tabia za kiungu ndani yetu. Umeona tabia ambayo huitaki kwa mtoto, usilie na kugaragara tu. Umeshatubu, umetubu vya kutosha, ukasikia Roho Mtakatifu ameachilia amani ndani yako, nenda kaisemeshe ile tabia. Nilikuzaa John, haukuwa mwizi. Wewe tabia ya wizi katikati ya John, toka, achia, toka hapa, sio kwako. Wakilia wale ambao hawamjui Kristo, na sisi tukilia, Yesu anatukuzwa wapi? Anatukuzwa wapi mama? Tunasubiria je kutukuzwa makaburini kwetu? Tukiwa tunaishi anatakiwa atukuzwe. Tukiwa tunaishi anatakiwa atukuzwe. Waseme yule mama, yule dada ana kitu kingine ndani yake, ana nguvu za kiungu ndani yake. Hebu ngoja tusome Zaburi hapa, alafu utajua kitu ambacho Mungu anatushangaa tunapoishi maisha ambayo ni tofauti na anayoyataka. Zaburi ya 82:5 hadi 7. Zaburi ya 82 mstari wa 5 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu. Kama una Biblia yako unaweza ukachorea ule mstari, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Tamani nisome hii mstari kwenye Amplified Bible. Anasema, I said you are gods, since you judge on my behalf as my representative. Indeed, all of you are my children. All of you are children the Most High. But you shall die as men and fall as one of the princes. Ukisoma hii Amplified anaelezea kwa upana kidogo. Anasema kwamba hamjui, nyie ni wawakilishi wangu. Nyie ni miungu, afu ni wawakilishi wangu, alafu ni waamuzi kwa niaba yangu. Lakini kwa kutokujua kwenu mtakufa kama wasionijua mimi Mungu. Yaani nimekuweka wewe Jane, nimekuweka wewe mama fulani hapa duniani kama mwakilishi wangu, kama mwamuzi wangu, lakini kwa sababu hujui utakufa kama watu wengine ambao hawamjui Mungu. Kwa nini? Sijui position, sijui nafasi yangu mbele za Mungu. Mbele za Mungu nina tabia ya uungu ndani yangu.
Lydia, inakuwaje? Mbona mtu akitamka laana inakuwa? Na mbona mtu akitamka baraka inakuwa? Hujiulizi hivyo vitu vidogo tu ya kwamba mtu amemtamkia laana ikampata mtu. Si tuna kila siku tunaomba hapa tunafuta laana. Hizo laana zimetoka wapi watumishi? Eti huyu alitamkiwa laana na bibi yake, si na babu yake. Yule mtu kwenye kinywa, neno linaniambia kwamba nimeweka kwenye kinywa chako uzima au mauti, laana au baraka, chagua. Kwamba Mungu kwa neno aliumba. Kwa hiyo na mimi ambaye amenipa uungu ndani yangu, japo sifikii ule uungu wa kimungu, nina uungu, nina genes. Ni gene nini Beti? Chembe chembe. Nina chembe chembe za kimungu ndani yangu. Kwa hiyo kama nina chembe chembe za uungu ndani yangu, nina uwezo wa kutamka kama baba yangu anavyotamka. Anasema utakufa kama wengine. Nakwambia tunapita kwenye mitaa yetu kuna vitu vya ajabu. Lakini tunasema hii dunia imeharibika. Hii dunia imeharibika. Sijui nini nini. Oh, nakwambia una chembe chembe za kiungu ndani yako. Ukitamka vile vitu unaweza kuvizuia. Ukitamka baa ifungwe, itafungwa. Hello. Hello. You will die like other men because you don't know your position. Hujui nafasi yako mbele za Mungu. Mungu anasema nimekuweka kama mwamuzi, nimekuweka kama mwakilishi. Kwa hiyo ni wewe sasa, ni mimi Lydia, kujua mimi ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, natakiwa nifanye kile kinachotakiwa kufanyika. Haleluya. Si mnakumbuka Yesu kuna kipindi alikuwa anafanya miujiza, wakamwambia wewe unafanya kama nani? Tuambie unafanya kama nani? Akawaambia hamjui, imeandikwa ninyi ni miungu wana wa aliye juu. Hamjui hicho kitu. Mnaniuliza mimi kwa nini naponya vipofu? Kwa nini ninaganga ambao wako na vilema? Nawaambia na nyie Mafarisayo, mtakufa kama wengine. Japo mmeketi kwenye madhabahu mnanitangaza asubuhi hadi jioni, lakini mtakufa kwa sababu hamjui hata hiyo torati ambayo mnaihubiri. Mara ngapi tumetembea na Biblia zetu, lakini kilichoko ndani ya Biblia, ahadi zilizoko ndani ya Biblia, ni kama vile kuna ukungu umepita, ni kama vile kuna giza limepita. Natamani Mungu afungue macho yetu ya ndani watumishi. Natamani Mungu afungue macho yetu ya ndani. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa anawalilia wale Waefeso, anaomba. Tena anaomba kwa mzigo. Anasema, siachi kufanya dua na sala kwa ajili yenu Waefeso. Roho ya hekima na ufunuo iachiliwe ndani yenu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kulijua tumaini la wito wa watakatifu jinsi lilivyo kwa kadiri ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alikuwa amefunguliwa akili zake, akajua position alionayo mbele za Mungu, akajua yeye ana tabia za kimungu ndani yake. Ndio maana hata walipokuwa wanasafiri kwenda safari moja, akawaambia hii safari tutapoteza vitu vingi, lakini maisha yetu yatakuwa salama. Nini kilimuonyesha? Ana uungu ndani yake. Mungu ni Alfa na Omega, anajua mwisho tokea mwanzo. Na wewe mtumishi wa Mungu, tukikaa kwenye zile nafasi, tutajua hata mwisho, tutajua hata yanayotokea mwaka kesho, tutajua hata yanayotokea kesho. Ni mara ngapi unaota ndoto afu unakuja unasema oh, niliota ndoto na ikatokea. Ndani yako kuna uungu. Roho Mtakatifu amekuwa ndani yetu. Lakini saa nyingine tunakufa kama wasiomjua Mungu. Mwezi huu uliopita nilisoma story moja iliniumiza sana, ilikuwa inapita kwenye mtandao. Binti mmoja aliuawa hapa hapa Dar es Salaam. Lakini kabla hajafa, siku tatu kabla, aliota ndoto. Akaota ndoto ambayo anasema aliona mtu ameingia ndani kwake akamchoma kisu. Kwa hiyo anasema alipoota ile ndoto ilimsumbua, akawa anawasimulia marafiki zake, jamani, nimeota ndoto mbaya, nimeota ndoto mbaya. Wiki haikuisha, aliingia mtu ndani, ndugu tena, akamchoma akafa, akaacha watoto wadogo hivi. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, sisi tuna uungu ndani yetu. Mungu akitupa neema akayafungua macho yetu, tukaketi kwenye position ambazo amekusudia, Nakwambia hakuna kitu kitaingia kwenye nyumba zetu bila kujua. Hamna vitu vitatokea by surprise. Vitu vitatokea utasema, oh, hiki nilishaonyeshwa, nilishaomba, nikamaliza, nasubiri tu matokeo ya mwisho. Kama ni kitu kizuri, nakwambia utang'ang'ana kwenye magoti mpaka kitokee. Kama ni kitu kibaya, oh, wewe ni representative wa Mungu, utakikataa. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani kuendelea, natamani tuombe. Tutaendelea wiki ijayo. Natamani tuombe. Tumeangalia vitu hivi vitatu. Mimi ni mwana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mrithi wa ahadi za Mungu kwa sababu ni mtoto wake. Alafu tatu, mimi nina tabia za kiungu ndani yangu. Kama nina tabia za kiungu ndani yangu, ninamwakilisha Mungu hapa duniani. Je, nimesimama mbele za Mungu? Ninasomekaje sasa hivi? Ninasomeka bado niko, wanasema nini, active eh? Kuna zile line zinakuwaga unaambiwa ukaiactivate, au ATM yako ikifika mwisho ime expire. ATM yako bado iko active mbele za Mungu au ilisha expire, mtumishi? Sasa natamani tuende mbele za Mungu. Tunaweza tukasikia sana, lakini tusipong'ang'ana na Mungu tuvuke, yatabaki hapa, tutaendelea na maisha kama kawaida, alafu tutakuwa kama wale wa Zaburi ya 82, watakufa kama wengine. Mungu akitupa neema, wiki ijayo tutaendelea. Lakini naomba tusimame kwenye hivi vipengele vitatu tulivyojifunza leo. Tuende mbele za Mungu, tumlingane Mungu wetu. Tutubu. Halo. Halo. Wamama, tuende mbele za Mungu. Ombi letu la kwanza, tutatubu kwa kutokujua au kwa kujua. Ila natamani tuende mbele za Mungu tutubu kwa kutosimama katika nafasi. Mara nyingi tumejiandamine, yani sisemei, tumejifunza sana kwa habari ya nafasi. Yani tunajionaje mbele za Mungu? Tumekaaje mbele za Mungu wetu? Yamkini umesemeshwa vitu mara nyingi, lakini hukujua namna ya kutoka hapo, kwa sababu sijakaa au sijajitazama kadiri Mungu anavyonitazama. Mungu anategemea hapa nitamke tu kiondoke, lakini nimekuwa nalia. Nina maombi ya kulia Januari hadi Disemba. Mungu anategemea hapa ni tubu. Nimebaki kung'oa na kuharibu na kuvunja. Nakwambia unavunja nini kama pana mlango ambao umepitisha hicho kitu? Mungu anataka tufike mahali tujione kama anavyotaka tujione. Ukisoma Isaya 54 anamwambia yule mwanamke, imba wewe uliye tasa, wewe ambaye huna utungu wa kuzaa, imba, tanua mahali pa hema yako. Mara ngapi umeenda mbele za Mungu ukajiona wewe hufai, lakini Mungu ameweka hazina ndani yako, ameweka kitu kikubwa kwenye akili yako kitakachovusha maelfu ya maelfu. Lakini umeenda mbele za Mungu hivi. Ushawahi kuona paka akinyeshewa mvua? Halo, au nyie hampendi paka? Paka akinyeshewa mvua yale manyoya yana shrink, yani anakuwa yani mpaka unamwonea huruma, au akidumbukia kwenye dimbwi la maji. Sasa na sisi kuna namna tumeenda. Mimi ni mrithi wa Mungu, lakini nimeenda kama kipaka kilichotoka kwenye dimbwi la maji. Yaani nafika pale natetemeka tu. Wako nyuma yako. Tutakuja kuangalia wiki ijayo. Esther alikuwa na maelfu nyuma yake, wanamsubiria huyu Esther. Anaambiwa, Esther, wenzio tumepewa waraka wa kuuawa, tunaomba ufanye jambo. Esther anasema, kwani hamjui hata mimi? Yaani waulizeni hata wajakazi wa mfalme. Mimi au mtu yoyote kama hajapewa kibali cha kuingia kwa mfalme hawezi kuingia. Mimi nina mwezi mzima sijaingia kwa mfalme. Esther yuko hivi, lakini kuna Wayahudi huku wanatakiwa awaokoe. Na wewe yamkini na mimi nimekaa hivi, lakini kuna maelfu huku nyuma yangu natakiwa niwavushe. Yamkini kuna watoto wako nyuma yako unatakiwa uwavushe. Yamkini kwenye mtaa wako kuna vitu vinaangamia unatakiwa uvivushe. Yamkini ni kwenye ofisi.
Kuna vitu vinapotea, umesema tusiongee tusije tukaonekana wabaya, ukashiriki kama paka aliyenyeshewa na mvua. Mungu hakutazami kama nyau aliyenyeshewa na mvua. Anakutazama kama mrithi wa ahadi za Mungu. Anakutazama kama mtoto wake. Anakutazama kama mwakilishi wake pale ulipo. Kwa hiyo inuka, jitie nguvu, twende mbele za Bwana. Tumwambie Mungu, tunaomba uturehemu. Tunaomba utusamee Mungu. Tumejitazama kama mapanzi na wakati sisi ni magiant. Taenda mbele za Mungu kwa toba. Wengine tumeangalia mazingira tunayopitia, mazingira yakatunyong'onyesha. Yaani tukasahau zile ahadi za Mungu, tukasahau ile nafasi ambayo Mungu ametupa. Yaani mtu amenyong'onyea. Nimekutana na dada mmoja, Mungu alikuwa hajampa mtoto kipindi hicho. Amenyong'onyea hadi nywele haiwezi kuchana. Hiyo nguo yenyewe aliyovaa, yani mpaka unamwona sasa, unamwambia my dear, hata kama ndio kukosa mtoto umenyong'onyea hivi, huyo mtoto utampatapataje? Maana baba mwenyewe akija yani anakukuta kama kibibi chake. Sasa tunapataje huyo mtoto jamani? Yaani mazingira yamemnyong'onyesha kiasi kwamba hajipendi tena, ameshaona yeye imekwisha. Sisi ni warithi. Naomba usimame, naomba tusimame. Sisi ni warithi wa ahadi za Mungu. Twende mbele za Mungu. Kama ni mazingira yamekufanya ukanyong'onyea, mwambie Mungu, mazingira hayana sauti kuliko jina lako. Ninatubu na kuanzia sasa nitaanza kuyasemesha mazingira yangu. Kama ni watu wamekuzodoa, hao watu hawana jina lipitalo majina yote. Mimi nina jina lipitalo majina yote. Haleluya. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba. Tukimaliza hapo, tutajiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Tutajiweka wakfu. Natamani Mungu atusaidie kile kilichoko ndani yetu kilichofanya tukapofushwa fikra zetu, zile nafasi Mungu alizotupa mbele yake tukazisahau. Tujiweke wakfu kwa damu ya Yesu ili tupate kusimama kwenye zile nafasi. Haleluya. Sasa naomba tuombe kwanza ombi la kwanza, kwa sababu tukiunganisha mtu mwingine ataanza kujiweka wakfu kabla hajatubu. Tukianza kubomoa hapa na kurudisha nafasi zetu, mtu atabomoa na wakati bado kuna mlango huko unamwangalia wewe, unajua ulifanya kitu fulani. Alafu shetani huwa ana tabia ya kushtaki watu sana. Ndio tabia yake, mshtaki wetu. Anasema ungurumai kama simba. Kwa hiyo ni lazima tuende kwa nini watumishi? Kwa utaratibu. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. Nenda mbele za Mungu, tutaenda mbele za Mungu. Kila mtu anajua anakopita. Mimi napita kwenye vyangu, natamani Mungu anivushe hapo. Twende mbele za Mungu. Dabeti.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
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 Damu ya utakaso iyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu inanena
Utanifuatisha afu tutaingia wote. Naomba tuinue mikono yetu juu. Baba, katika jina la Yesu.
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 Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Kwa uaminifu wako.
Kwa uaminifu wako.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Kwa upendo wako.
Kwa upendo wako.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako.
Asante e Bwana.
Asante e Bwana.
Kwa namna ambavyo Umenipenda.
umenipenda. Umenipenda.
Tena upeo.
Kwa upeo.
Ukamtoa mwanao.
Ukamtoa mwanao.
Ili aje kuniokoa.
Ili aje kuniokoa.
Na kupitia kumwamini yeye.
Na kupitia Kumwamini yeye.
Nimefanyika kuwa mwana wako.
Umefanyika Mwana wako.
Na kwa njia ya imani katika Kristo.
Na kwa njia ya imani katika Kristo.
Nimefanyika kuwa mrithi wa ahadi zako.
Nimefanyika kuwa mrithi Wa ahadi zako.
E Bwana, ninakushukuru kwa neema ya wokovu.
E Bwana, ninakushukuru Kwa neema ya wokovu.
Asante e Bwana.
Asante e Bwana.
Kwa wokovu katika maisha yangu.
Kwa wokovu Katika maisha yangu.
Kama sio wewe, ningelikuwa wapi?
Kama sio wewe, Ningekuwa wapi?
Ninasema asante.
Ninasema asante Kwa kunipenda.
kwa kunipenda. Ninasema asante.
Nasema asante Kwa kuniheshimisha.
kwa kuniheshimisha. Ninasema asante.
Ninasema asante kwa kuniketisha pamoja na wewe Katika ulimwengu wa roho.
kwa kuniketisha pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Ili e Bwana, zile baraka ulizonipa katika ulimwengu wa roho niweze kuzipata hata katika ulimwengu wa mwili.
Ili e Bwana, iwe baraka ulizonipa katika ulimwengu wa roho niweze kuzipata hata katika Ulimwengu wa mwili.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
E Bwana.
E Bwana.
Nasema asante.
Nasema asante Kwa wema wako.
kwa wema wako. Tazama e Bwana.
Tazama e Bwana.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Kwa neema yako.
Kwa neema yako Uliyoachilia.
Uliyoachilia. Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Kupitia neno lako.
Kupitia neno lako.
Ya kwamba e Bwana.
Ya kwamba Nahitajika.
ninahitajika. Kuombea ile nafasi.
Kuombea ile nafasi.
Ulioniwekea.
Ulioniwekea.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Ambayo e Bwana.
Ambayo e Bwana.
Inadhihirika.
Inadhihirika.
Katika ulimwengu wa mwili.
Katika ulimwengu wa mwili.
E Bwana.
E Bwana.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Kwa ufunuo huu.
Kwa ufunuo huu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Yamkini e Bwana.
Yamkini e Bwana.
Sikujua.
Sikujua.
Nafasi yangu.
Nafasi yangu.
Au nilijua.
Nilijua.
Lakini e Bwana.
Lakini e Bwana.
Sikuitendea haki.
Nimejaa haki.
Sikutendea haki.
Sikuitendea haki.
Nafasi yangu.
Nafasi yangu.
Ya kuwa mtoto wako.
Na kuwa mtoto wako.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Nimekuja.
Nimekuja.
Kiunyonge.
Kiunyonge.
Mbele zako.
Mbele zako.
Ili hali.
Ili hali.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Sijatambua.
Sijatambua.
Zile ahadi.
Ile ahadi.
Ulizonipa.
Ulizonipa.
Wakati mimi.
Wakati mimi.
Ni mrithi.
Ni mrithi.
Wa ahadi zako.
Ahadi zako.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
E Bwana.
E Bwana.
Mlango wowote.
Mlango wowote.
Ambao.
Ambao.
Nimeuacha wazi.
Umeuacha wazi.
Adui akapata.
Adui akapata.
Hiyo nafasi.
Hiyo nafasi.
Kupofusha.
Kupofusha.
Ufahamu wangu.
Ufahamu wangu.
Nisione.
Nisione.
Kwa damu ya Yesu.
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 Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na neno lako.
Na neno lako.
Katika Walawi.
Katika Walawi.
Mlango wa 17.
Mlango wa 17.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Umetupa hiyo damu.
Umetupa hiyo damu.
Ili kufanya.
Ili kufanya.
Upatanisho.
Upatanisho.
Wa nafsi zetu.
Wa nafsi zetu.
Na wewe Mungu.
Na wewe Mungu.
Nami e Bwana.
Nami e Bwana.
Ninaichukua.
Ninaichukua.
Hiyo damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu.
Kwenye hiyo madhabahu yako.
Kwenye hiyo madhabahu.
Ninaimimina.
Ninaimimina.
Kwenye nafsi yangu.
Kwenye nafsi yangu.
Ninaomba.
Ninaomba.
Upatanisho.
Upatanisho.
Ninaomba.
Ninaomba.
Upatanisho.
Upatanisho.
Wa nafsi yangu.
Wa nafsi yangu.
Na wewe Bwana.
Na wewe Bwana.
Ninaomba.
Ninaomba.
Damu yako Yesu.
Damu yako Yesu.
Inisafishe.
Inisafishe.
Popote.
Popote.
Ambapo.
Ambapo.
Adui.
Adui.
Amepofusha.
Amepofusha.
Fahamu zangu.
Fahamu zangu.
Akanifanya.
Akanifanya.
Niishi kitumwa.
Niishi kitumwa.
Ili hali.
Ili hali.
Mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi nina tabia za kiungu.
Nina tabia Na kiungu.
Amenifanya.
Amenifanya.
Ninyenyekee.
Ninyenyekee.
Mahali ambapo.
Mahali ambapo.
Hapastahili.
Hapastahili.
Amenifanya.
Amenifanya.
Niishi.
Niishi.
Maisha ambayo.
Maisha ambayo.
Sikustahili.
Sikustahili.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Ninaomba e Bwana.
Ninaomba e Bwana.
Uyafute.
Uyafute.
Makosa yangu.
Makosa yangu.
Uovu wowote.
Uovu wowote.
Uliosimama.
Uliosimama.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ukapofusha.
Ukapofusha.
Fahamu zangu.
Fahamu zangu.
Ukapofusha.
Ukapofusha.
Fikra zangu.
Fikra zangu.
Uovu wowote.
Uovu wowote.
Ulioketi.
Ulioketi.
Kwenye familia yangu.
Kwenye familia yangu.
Kwenye uzao wangu.
Kwenye uzao wangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kupitia.
Kupitia.
Wazazi wangu.
Wazazi wangu.
Kupitia.
Kupitia.
Kizazi cha tatu.
Kizazi cha tatu.
Hata kile cha nne.
Mpaka kile cha nne.
E Bwana.
E Bwana.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema.
Ninaomba damu yako.
Naomba damu yako Yesu Kristo ipite popote ambapo mlango uko wazi
Yesu Kristo ipite popote ambapo kuna mlango uko wazi unaonifanya fikra zangu zipofushwe, nisione kama unavyotaka nione.
mkazamu kupofushe nisione nione.
E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unisafishe, ninaomba unihuishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unisafishe, ninaomba uniuishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninarejea kwenye ile nafasi ya kuwa mtoto wako kwa njia ya imani katika Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninarejea nafasi ya kuwa mtoto wako kwa njia ya imani katika Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mbele kwenye nafasi kwa kurithi ahadi zako kwa njia ya imani katika Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninarejea kwenye nafasi ya kurithi ahadi zako kwa njia ya imani katika Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejea kwenye tabia za kimungu kwa njia ya imani katika Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninarejea kwenye tabia za kimungu kwa njia ya imani katika Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila roho ya hofu, kila roho ya utumwa, kila roho ya utumwa kwenye maisha yangu, ninaiamuru itoke, itoke, iniachie, iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila roho ya uovu, kila roho ya utumwa, kila roho ya utumwa kwenye maisha yangu, ninaamuru itoke, itoke, iniachie, iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninarejea kwenye hiyo nafasi, ninatamani, e Bwana, nijione kama ambavyo unaniona, nijione kama ambavyo unaniona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninarejea kwenye hiyo nafasi, ninatamani, e Bwana, nijione kama ambavyo unaniona, nijione kama ambavyo unaniona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Peleka damu ya Yesu. Kama bado una mzigo wa toba ndani yako, endelea kutubu. Hebu tubu, wewe unajua mahali ambapo umepita. Ninatamani nione mtu anayetubu. Natamani turejeshwe kwenye ile nafasi ambayo tumetoka. Natamani turudi kwenye position ya watoto, sio kwenye position ya watumwa. Natamani nione mama mmoja ambaye amekasirika, amekasirika kuketi kwenye utumwa, aende mbele za Mungu aliye na Mungu, nirejeshe. Andaraboshaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, e Bwana. Ninakutukuza kwa kuwa ni Mungu unayetupenda upeo. Asante kwa kuwa umesema nasi, e Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa umetukumbusha ya kwamba mbele zako unatutazama kama watoto wako, mbele zako unatutazama kama watoto wako, lakini yamkini tumejitazama kama watumwa, yamkini tumejitazama kama watu wasio na kikao. Oh, tumelia kama watu wasio na baba, tumelia kama watu wasio na tumaini. Kumbe ulishaachilia na kumaliza pale msalabani. Baba, tuko mbele zako jioni ya leo, tunatamani kurejeshwa kwenye zile nafasi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa njia ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni rehemu e Bwana, ni rehemu e Bwana, mrehemu mama yule. Kila mmoja wetu anajua mahali alipokosea, ninajua mahali nilipokosea. E Bwana, nikajiona kama panzi, kumbe natakiwa nijione mimi ni mmiliki, mimi ni mrithi pamoja na wewe Bwana. Nijione kwamba nina tabia za kiungu ndani yangu. E Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako tukiita hiyo damu, tukiitia hiyo damu, hiyo damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abeli, hiyo damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya wanyama. Ndio hiyo damu tunayoitia jioni ya leo, ipite kwenye nafsi zetu, ipite kwenye mawazo yetu wa mama, ipite kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo iliyozama, kwenye mioyo iliyokufa ganzi kutokana na mazingira, ipite ituhuishe, ipite ituhuishe, ipite ituhuishe, ipite ituhuishe. Damu yako Yesu ipite ikafufue mioyo yetu, ikafufue hiyo mioyo iliyokufa, ikafufue hiyo mioyo iliyokufa, ikafufue hiyo mioyo ambayo imekufa ganzi, ikafufue hiyo mioyo iliyovunjika. Oramashenderabosaka, orienderabosika. Neno linasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma ni wagange waliovunjika moyo. Mwite Bwana jioni ya leo, popote ambako moyo wako umevunjika, popote ambapo kuna majeraha kwenye moyo wako yanakuzuia kujiona wewe ni mtoto wa Mungu. Lia na Mungu wako mama. Rerebosh rikabosika yandoroboseke raposeke rikarabosika. Ninatamani nimwone mama mmoja anayetamani kuhuishwa, anayetamani kuhuishwa, anayetamani kuhuishwa, anayetamani kuhuishwa. Andaraboshaka Riando roboseke, rapakurianda rabosika, rikorobosika, rimando robosika, rikabasekete, rapakurianda rabo, rimando roboseke, koramashenderebosaka, orianda rabosika, rimando robosika. Wengine wamepita kwenye uchungu, wakasahau kwamba wao ni watoto wa Mungu, wakawaangalia wale watu waliowaumiza. Oh, neno la Bwana linasema Roho wake yu juu yetu, anatuganga mioyo iliyovunjika. Wewe mama ambaye moyo wako umevunjika, oh, mwite Bwana, mwite Bwana. Iko damu ya Yesu inenayo mema, iko damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu za wanyama. Raboseke, hiyo damu inapita kwenye mioyo yetu. Hiyo damu ya Yesu inapita kwenye mioyo yetu. Hiyo damu ya Yesu inahuisha, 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 inaponya, inaganga majeraha, inaganga ya madonda yaliyoketi kwenye mioyo yetu. Omba, omba, omba. Omba mtumishi wa Mungu. Umebeba vizazi nyuma yako, umebeba maelfu maelfu, umebeba wengi nyuma yako na kusubiri uvuke. Usipovuka wewe, wamekwama. Natamani ulie mbele za Mungu, tutainua misingi ya vizazi vingi. Raboseke koramashende, damu yako Yesu kwenye fahamu zetu, damu yako Yesu kwenye ufahamu wetu wa ndani, damu yako Yesu kwenye ufahamu wetu wa ndani, ule ufahamu adui alioshikilia. Oh, tunajiona kama mapanzi. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kandaraboshaka. Naomba usimame mtu wa Mungu. Naomba usimame. Naomba usimame. Kama una nguvu haya, una nguvu ya kusimama, simama. Amesema ana moyo wa kuchangamka, changamke. Oh, tuna maisha hapa, either life or death. Tunapofika kwenye swala la maombi, ni swala la maisha au kifo. Oh, ninakwambia usipochangamka mbele za Bwana tutapigwa. Twende mbele za Mungu tuombe utakaso. Naomba uinue mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu. Naomba unifuatishe. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa neema ya msamaha. Ninakushukuru kwa kunihuisha kwa upya.
Kwa upya.
Asante Bwana kwa kuwa kuanzia siku ya leo nitajiona kama unavyoniona.
Asante Bwana, kwa kuanzia siku ya leo nitajiona kama unavyoniona.
Nitajiona kama unavyonitaka.
Nitajiona kama unavyonitaka.
Nitajiona kama unavyotaka.
Nitajiona kama unavyotaka.
Bwana, nitajiona ya kuwa ni mtoto wako.
E Bwana, nitajiona kama mtoto wako.
Nitajiona ya kuwa ni mrithi wa ahadi zako.
Nitajiona kama mrithi wa ahadi zako.
Nitajiona ya kuwa kwamba ndani yangu kwamba ndani yangu kuna uungu.
Nitajiona ya kwamba ndani yangu kwamba ndani yangu kuna uungu.
Asante kwa neema yako ulioachilia ndani yangu.
Asante kwa neema yako ulioachilia ndani yangu.
Asante Bwana kwa kuufufua na kuhuisha moyo wangu.
Asante Bwana kwa ufufuo na kuhuisha moyo wangu.
Tazama, niko tena mbele zako.
Asante, niko tena mbele zako.
E Bwana, kwa damu ya Yesu ninaomba utakaso.
E Bwana, kwa damu ya Yesu ninaomba utakaso.
Ninajiweka wakfu kwa damu ya Yesu kama ambavyo ulimwamuru Musa awaweke Haruni na wanawe wakfu kabla ya kukutumikia.
Ninajua weka kwa damu ya Yesu kama ambavyo ulimwabudu Musa na waweke Haruni na wanawe wakfu kabla ya kukutumikia.
Nami e Bwana, ya kwamba umenirejesha kwenye ile nafasi.
Nami e Bwana, na kwamba umenirejesha kwenye ile nafasi.
Ninaomba damu yako Yesu initakase kuanzia utosini hadi kwenye unyayo.
Ninaomba damu yako Yesu initakase kuanzia utosi hadi unyayo.
Initakase fahamu zangu, initakase mwili wangu, itakase na roho yangu.
Initakase fahamu zangu. Initakase mwili wangu. Itakase na roho yangu.
E Bwana, hiyo damu yako inenayo mema ikanene mema katika maisha yangu, katika maisha yangu, ninapoingia katika vita ya kurejesha ile nafasi, E Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu, nivae hizo silaha ulizotupa sawa sawa na Efeso mlango wa 6 mstari wa 10 hadi ule wa 15 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninazivaa, ninaivaa hiyo chapeo ya wokovu, ninaivaa hiyo dirii ya Ninaivaa.
E Bwana, hiyo damu yako inenayo mema ikanene mema katika maisha yangu, katika maisha yangu, ninapoingia katika vita ya kurejesha ile nafasi. E Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu, nivae hizo silaha ulizotupa sawa na Efeso mlango wa 6 mstari wa 10 hadi ule wa 15. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninazivaa, ninaivaa hiyo chapeo ya wokovu, ninaivaa Hiyo dirii ya haki. Ninaivaa.
Hiyo kweli.
Hiyo kweli.
Ninavaa.
Ninavaa.
Hilo neno.
Hilo neno.
Ambalo. Ni upanga wa roho.
Ni upanga wa roho.
Ninavaa.
Ninavaa.
Utayari.
Utayari.
Katika miguu yangu.
Katika miguu yangu.
E Bwana, ninapoingia katika ulimwengu wa roho, ninaomba usaidizi wa malaika.
E Bwana, ninapoingia katika ulimwengu wa roho, ninaomba unisaidie wa malaika.
Ninawaagiza malaika wa vita wapigane kwa ajili ya kurejesha hiyo nafasi yangu.
Ninawaagiza malaika wa vita wapigane kwa ajili ya kurejesha hiyo nafasi yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninawaalika malaika wa taarifa kwa ajili ya kunipa taarifa zozote katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninawaalika malaika wa taarifa maajili ya kunipa taarifa zozote katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naipeleka hiyo damu kwenye ulimwengu wa roho popote ambapo ile nafasi ya kwangu imekaliwa na yeyote, E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nairejesha, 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 Ninaondoa hao wamiliki wa muda, Toka, toka, achia, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, nafasi ya kumiliki, nafasi ya kurithi, nafasi ya kutawala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapindua hivyo viti vyenu mlivyoviketisha kwenye nafasi yangu, ninaharibu mitandao yenu iliyonishikilia na kunizingira kila pande, nisitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naipeleka hiyo damu kwenye ulimwengu wa roho. Popote ambapo ile nafasi ya kwangu imekaliwa na yeyote. E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nairejesha, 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 nairejesha. Ninaondoa kila wa muda. Toka, toka, achia, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, na kwa nafasi ya kurithi, nafasi ya kutawala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapindua hivyo viti vyenu mlivyoviketisha kwenye nafasi yangu, ninaharibu mitego yenu iliyonishikilia na kunizingira kila pande, nisitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Peleka hiyo damu ya Yesu. There is a position in spiritual world ambao unatakiwa uwe umeketi, lakini kuna kitu kimeketi badala yako. Peleka hiyo damu ya Yesu, rejesha hiyo nafasi, rejesha hiyo nafasi, rejesha hiyo nafasi. Oh, ramaseke rabakuria rikoroboshenderebosaka oriandarabasika, nafasi ya kufanya maamuzi irejeshe, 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 irejeshe. Kuna watu hapa uwezo wa kufanya maamuzi umenyang'anywa, position yako amekaa mtu mwingine ndo anakufanyia maamuzi. Rejesha hiyo nafasi, rejesha hiyo nafasi, rejesha hiyo nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama e Bwana kama Debora, tunasimama jioni ya leo kama Debora, tunampindua pindua Sisera, tunampindua pindua Sisera. Mpindua huyo Sisera kwenye maisha yako, mpindua huyo Sisera kwenye maisha yako, mpige huyo Goliati, mpige huyo Goliati aliyoshikilia position yako. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga, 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 piga. Unatakiwa umiliki. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. You are the next king, you are the next king. Haribu, haribu, mwondoe Goliati, mwondoe Goliati, mwondoe Goliati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raboseke koramashenderebosika koriandarabaseke rapakuriandarabobo rikorobosika koriandaraboseke rikoroboseke rapakuria, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Koriandarabosika kandarabosheke kandarabosika koriandarabosika rapakuriandarabosika. Aliyeketi kwenye hiyo nafasi yako amekamata hadi uzao wako. Natamani upindue pindue hivyo viti, pindua hivyo viti vya enzi kwenye familia yako ambavyo vimeshikilia hadi position ya uzao wako. Pindua kwa jina la Yesu. Pindua, pindua mama, pindua, na ikiwezekana uvichome moto kwa jina la Yesu. Pindua, pindua. Tunafanya katika ulimwengu wa mwili. Kitendo chochote cha imani kinaendana na vitendo. Oh, ninakwambia unavyopindua, unavyopindua kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa. Pindua. Kandarabosha oriandarabosika kandarabakuria roboseke. Tunapindua, tunapindua, tunapindua hiyo mitandao ya kipepo kwenye familia zetu, tunapindua kwenye opposition yetu, tunapindua, tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu mitandao yote ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Havitaketi kwenye nafasi yetu, havitakaa kwenye nafasi yangu. Kama ishivyo Mungu, havitaketi, havitaketi. Goliati lazima anguke, Goliati lazima anguke, Sisera lazima anguke, Debora lazima asimame, Debora lazima asimame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kandaraboshaka Koriandarabosika, koriandarabosika, rapa kuria. Mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo position yako. Mwaga damu ya Yesu. Anasema hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Oh, ninakwambia neno linasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamani umwage damu ya Yesu kwenye hayo malango yako, kwenye hiyo position yako. Musa, kilichowasaidia wasiuawe wakati wa Israeli wanaondoka Misri ni ile damu iliyokuwa kwenye haya malango, ni ile damu iliyokuwa kwenye milango. Mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo position yako, ifunike position yako, funika na position za watoto wako. Ora mashenderebosika, nyunyiza damu ya Yesu kwenye nafasi yako, nyunyiza damu ya Yesu. Adui akifika hapo anaikuta damu ya Yesu. Hakuoni wewe, anaiona damu. Hakuoni wewe, anaiona damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema, inene mema kwenye nafasi zetu, inene mema kwenye nafasi zetu, inene mema kwenye nafasi zetu. Hata kuwepo kutuondoa kwenye hizo nafasi mpaka shauri la Bwana litakaposimama, mpaka shauri la Bwana litakaposimama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kandaraboshaka koriandarabosika, jitabirie, jitabirie, tabiri kumiliki na kutawala, tabiri kumiliki na kutawala. Tabiri, tabiri, tabiri. Jiambie sitabaki kama nilivyo. Ninaenda viwango vingine. Uzao wangu unaenda viwango vingine. Ninaenda kuyamiliki yale malango ya adui. Oh, anasema atatupata wa sinagogi la shetani. Oh, mwambie ile nafasi yangu sasa ninaimiliki. Hakuna atakayekaa mahali pale. Watoto wangu mahali Mungu alipokusudia wawe, ndipo hapo watakapokuwa. Adui hutawatoa, adui hutawatoa, adui hutawatoa mpaka shauri la Bwana lisimame. Tabiria mifupa mikavu, haijalishi unaona mazingira gani, so long uko kwenye position, tabiria hayo mazingira, yasemesha hayo mazingira. Kama unaona mauti, tamka uzima. Kama unaona ugonjwa, tamka uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaona umaskini, tamka utajiri. Kama unaona kupungukiwa, tamka utoshelevu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tamani nisikie makofi. Natamani watu walioshinda washangilie. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu aliyerejeshwa kwenye nafasi. Anashangilia, anashangilia. Debora aliposhinda walishangilia, wakaimba nyimbo. Asante Yesu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza unaweza, unaweza kufanya.
Kufa unaweza za kutenda yaliyo
Natamani wamama muimbe. Imba. You are the winner. Piga makofi, imba. Yo magumu
magumu, unaweza, oh, unaweza za kufanya
unaweza tena, unaweza